Ikiwa tu wewe ni mwaminifu, hakuna aliyewekeza cha thamani zaidi kuliko mwingine. Yaani maana yake Mungu amewekeza tu kulingana na nini? Na yeye atakavyo. Huyu amewekeza hivi, huyu amewekeza kiwango hiki. Kwa hiyo usiwe na namna ya kujilinganisha kihuduma na wengine. Hiyo inaweza kusababisha kwamba ningekuwa kama fulani, hakika ningewafikia watu kuwaambia habari za Yesu. Ningekuwa na namna kama fulani kihuduma, ningemfikia fulani. Nilisema hivi kwamba kidogo hicho hicho kilichomo, nikasema Mungu atakikuza kupitia ile hatua utakayoichukua wewe. Nikasema angalia mfano wa Musa. Musa alikuwa na fimbo tu, kwa asili yake alikuwa ni mchungaji wa kuchunga mifugo. Kwa hiyo hakuwa na silaha, hakuwa na bunduki, hakuwa na panga wala hakuwa na kitu kingine, lakini alikuwa na nini? Na fimbo. Na wakati anaogopa, aliogopa kibinadamu, ni kweli, kwa sababu wale watu walikuwa na silaha ambazo zina uwezo zaidi kuliko fimbo alionayo. Lakini Mungu alikuwa anamwambia kupitia hiyo hiyo fimbo kwamba una nini mkononi mwako. Hiyo fimbo ndio iliyofanya mambo makubwa, hata ikafanya nini? Ikakausha ile bahari ya Shamu, ikagawa maji, ikawa nchi kavu, watu wakapita. Lakini nataka nikwambie tu, kibinadamu bunduki hata uende upige maji yanaweza kagawanyika. Bwana Yesu atusaidie, watumishi wa Mungu. Nataka kuwa na watu ambao wapo. Nasema hivi, bunduki ukaondoka na bunduki hapo, ukaweza ukapiga bahari, inaweza ikagawanyika? Haiwezi kugawanyika, si ndio? Kwa maana hiyo sasa inatumaanisha na kututia nguvu kwamba Mungu anaweza akatumia kitu kinyonge au kidogo kikafanya mambo makubwa kuliko kikubwa ambacho ni cha kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na kitu kidogo ambacho wewe unakiona kidogo, wewe hicho hicho kidogo kitumie kwa imani, Mungu atatia nguvu yake, ataiwezesha. Yaani ukiwa ni mtu ambaye unakuwa na utayari wa kusema hapana, nimeishi na jirani yangu kwa miaka mingi, hajasikia habari za wokovu, ngoja nimwendee. Kidogo kile kile kilichomo ndani yako, utakuta Mungu anakikuza. Unajishangaa mwenyewe hata baada ya huduma mpaka hivi kumbe ni mimi. Lakini kumbe ni kwa kuwa kazi hiyo hujaenda peke yako, umeenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo nililisisitiza pia kwenye mambo ambayo yanaweza kusababisha hofu, nikasema ni kukosa ushirika mzuri na jamii. Nikasema sisi kama kanisa tujielewe kwamba sisi ni chumvi, ni nuru ya watu. Hakikisha maisha yako hujichanganyi, maana ushirika unaweza ukatokana pia na namna ya kujichanganya. Yaani hata watu kujua kwamba wewe ni mtu uliyeokoka kulingana na maisha unayoishi, yaani unaishi sawa tu muda mwingine na wao. Hiyo inaweza ikaharibu pia ushirika na jamii. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia nikasema tabia tu za kawaida tu, unaweza ukawa muda mwingine huishi maisha ya dhambi, ni mtu ambaye uko, lakini muda mwingine namna unavyoishi na hawa watu wanashindwa kukutofautisha. Ni mtu ambaye ni mkorofi, eh? Ni mkorofi, yani huna namna ya kwenda na watu sawa, yani ukorofi wako unawazidi hata wale walioko nje. Bwana Yesu atusaidie. Hivi inawezekana mtu wa kanisani akawa na mkorofi kuliko wa nje? Si tuko peke yetu hapa jamani, inawezekana. Ila tukiwa nje tusiwe tunasema hivyo, sawa? Yaani ukiwa kwenye mkutano lakini tukiwa ndani lazima tukumbushane kwamba maisha tunayoishi lazima yawe na ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nikisikia wakati fulani kwamba mpendwa, nimesikia moyoni kwamba leo hii tuhubiri majirani zako hapa, usianze kutoa sababu, si ndio? Sio tuanze kuchagua nyumba, kwenye hii yaani unajua kuna mambo yalipita pita hapo hajakaa sawa, sitengeneza kama hajakaa sawa, kama inawezekana labda ni kwa bahati mbaya tu kuna hali ilipita, tengeneza. Sasa kuna watu ambao wanaishi kwenye mitaa yao, Yaani maisha anayoishi, wapendwa, hayaaksi vizuri kwa jamii. Sasa tunapoishi maisha ya namna hiyo, maisha ya fujo, maisha ya kutokuwa na maadili mema kwenye jamii tunayoishi, hatuwezi kuwa na ujasiri wa kuendea hawa watu kuambia habari za Yesu. Nikasema hiyo inaweza ikawa sababu ya kukupa hofu jinsi ya kupeleka habari za Yesu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, unapoishi na jamii, uishi maisha ya kujiadibisha, maisha ya kujiadibisha, ili uwe na maadili ambayo hata kama kuna watu watasimama wakasema mama fulani yuko hivi, wawepo wa kusimama kusema kwa huyu jamani anasingiziwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.